Kawaida.
Haya ya sisi Tunapepea kama kumbi mama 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 mama.
Uko vizuri. Uwanja mjazi. Amjazi.
Yaani kwanza sisi tunajipiga magumi, unaambia vifuani kama chipa nzee. Watoto wa Mudi wametumia wiki mbili kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Sisi tumetumia siku mbili kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwamba sisi tuko vizuri.
Siku mbili.
Hatuwezi kushindana na wale kumbi kumbi watoto wa Mudi. Yaani kuufikia umziki watoto wa Mudi, oh bado sana. Watoto wa Mudi wataka tuishi nchi hii kama kambale, baba ndevu, mtoto ndevu, haiwezekani. Kwa watoto wa Mudi jana tumeona wamelukaluka, wamemaliza, sasa wametuacha leo wakulungwa. Tunakwenda kutambulisha squad. Kikosi cha kwenda kutetea makombe yote tena, maana mi bingwa wa ligi, bingwa wa FA, alafu kuna bingwa wa Toyota Cup, bingwa wa Safari Lager. Kwa hiyo nakwenda kuyatetea makombe yangu mawili, na hasa hasa nataka nianze na ngao ya jamii. Mtoto wa Mudi alibebaga ngao ya jamii pale Mkwakwani.
Ngao ya jamii, wewe umeona jana ilichokifanya wenzenu jana?
Timu gani aliocheza bwana?
Mmejifunza?
Wamekutana jana pipa na mfuniko.
Mmejifunza jana kuhusu tamasha linavyokwenda?
Kwa lipi? Kwa lipi? Tamasha katika matamasha ambayo wamefanya watoto wa Mudi katika misimu ni mbovu kweli kweli. Hata timu waliocheza nao mbovu kweli kweli.
Wewe
Wala pia kwenye michuano ile Kagame wanakamata nafasi ya pili. Alafu ukija mtoto wa Mudi anakamata nafasi ya tatu kwenye ligi. Wamekutana jana pipa na mfuniko. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, kwanza mechi yenyewe ya jana ilikuwa ya mchongo. Mmeuangalia mpira kipindi cha kwanza?
ya mchongo vipi?
Kipindi cha kwanza 45 za kwanza mtoto wa Mudi kapelekewa pila, ulimu mtoka huu mpaka unaburuta chini.
Ikawaje za kipindi cha pili?
Mpaka mpira unakwenda kuisha 45 za kwanza, mtoto wa Mudi hajapiga shoot off target hata moja.
Ikawaje kipindi cha pili wakashinda?
Kipindi cha pili mtoto wa Mudi baada ya kuona hali mbaya shughuli inaharibika, ikabidi aongee na APR kule vyumbani, akamtumia pesa kwenye Mpesa, ndo APR analegeza, ndo unapata vigoli hivi viwili. Sasa kule kurukaruka kwao kumeshaisha jana. Sasa tunapumzika kesho Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Karibu kiumeni, karibu kiumeni, anakwenda kukutana na miamba ya soka.
Goli viwili lakini mpira mkubwa.
Mkubwa upi?
Wewe Utopolo bwana, achana na mambo ya Uyanga, zungumza mpira.
Kuna mpira ambao unasema kaupiga mpira mkubwa, ningeziona 45 za kwanza kapiga shoot off target hata 8 7 ningemwona bora. Lakini wewe dakika 45 za kwanza hujapiga shoot off target hata moja, wewe kuna mpira hapo. Ndio maana nimekuambia watoto wa Mudi katika misimu ambayo wana kikosi kibovu ni msimu. Ila uzuri
Usajili ambao wameufanya wao, umeona at least unaweza ukawashtua nyinyi.
mimi usajili aliofanya watoto wa Mudi, kwa sababu nimeona marastamani wapo kibao, naona baada ya kukosa ligi, naona wataenda kufungua bendi ya lege, maana nimeona marastamani pale wako wengi.
Mchezaji gani?
Kwa hiyo naona watoto wa Mudi wakiona kombe kama walielewelewi, wanaona Yanga anakwenda kubeba mara 31, mwisho wa siku wataorganize, watafungua bendi ya lege. Bwana, umewasabu wale marastamani kwanza wako wangapi mle? Timu nzima marastamani. Alafu mama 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 mama.
Lakini si wanajua? Kwani Aucho si ana rasta?
Mtu anapata penalti.
Aucho si ana rasta?
Na wewe bwana tombe lazi. Yaani wewe alivyo Aucho wa kumfananiza kwa watoto wa Mudi pale Aucho nani?
Sasa tunasemea rasta.
Nani? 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 Unajua hata upakaji wa bleach kichwani utakuwa mguuni humo. So unapaka bleach afu mguuni humo. Wao ni matumizi mabaya. Kwa hata rasta no, unajua kutumia mpira lakini unafuga rasta mpira mbovu. Hao ni matumizi mabaya ya rastamani. Wao wanapomsajili rasta wanajua kila rasta rastamani, wengine marastafala. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi wamemaliza jana, wamepiga kelele, na ndio maana ukiangalia hata mpira ukichezwa walikuwa wamepoa. Sasa waambie karibuni kiume.
Kwa leo nyinyi mnaenda kuamsha.
Nimekwambia watoto wa Mudi hawa Alhamisi ni mwendo wa